Kupotea mimi narudia tena, kupotea tulipopotea sisi mechi mbili zile, angepotea Simba ndo angepotea kimoja. Haki ya Mungu angepotea kimoja. Na yule bwana sidhani kama angekula Krismasi hapa. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Lakini Simba kashai kufanya kama hivyo, kapoteza mechi moja, kaenda karuka kamba.
Sio mwaka huu brother. Sio mwaka huu. Huu mwaka mwingine.
Na pengine
usiseme kwamba mwaka jana mimi nimelima nimepata sana. Mwaka huu ushapata. Kuna watu wanasema mimi nimewahi kuja Dar es Salaam hapa. Mimi nimewahi kuja Dar es Salaam. Lakini hata kichumba cha chumba kimoja hana. Cha kuoshewa tu yeye au kuwekewa sanduku lake pale hana. Lakini ukimuuliza kwamba mimi Dar es Salaam hii, mimi niko siku nyingi hapa. Uko siku nyingi umefanya nini brother? Kinachotakiwa kipato.
Kwa na maisha mimi Champions League nipo sana.
Una nini? Una nini? Ana robo tu. Robo ya mara hii akiingia mara tano. Una nini? Oh, Simba timu kubwa. Timu kubwa unakwenda wewe mbio wewe, ukifika kwenye robo top. Sasa unafikiri bila dhuluma sisi tulifika wapi? Bila dhuluma ya wale wa South Africa wale na baba yao yuko juu pale anaona.
Sasa alisema lakini
Sasa akasema kitu kimeshapita.
Wanasema madhaifu ya nani?
Ya nani?
Ya refari.
Ndio nakwambia madhaifu ya refari imefanyika nini? Si goli limeingia. Wale wamezulumu.
Lakini huo undava sasa mnaenda kufanya.
Mimi nakwambia wewe sikiliza hapa safari, sikiliza. Wewe subiri Jumamosi. Wakipigwa wale. Na kupigwa lazima.
Kupigwa lazima.
Sasa hao watakaokuja mbele hao warobo wale wajiangalie.
Ambao wanakuwa wameongoza kundi sasa.
Wajiangalie.
Wanakuwa wenyewe wanajiita.
Wajiangalie, wajiangalie, wajiangalie.
Unajua robo finali nakutana na wababe wa kundi sasa.
Sasa tukakutana sisi sio wababe wa kundi. Sisi wababe vile wa kundi.
Nafasi ya pili.
Sawa, wewe unaionaje nafasi ya pili ndogo?
Kubwa.
Wananchi! Siwezi kusema ni wananchi, hapana. Wananchi!
Kibabe zaidi.
Sio wananchi.
Lakini siwaoni.
Wana Simba. Kazana sauti.
Nani sasa naona
Wewe unamjua? Wewe unamjua wewe?
Hebu rudia inakuwaje?
Wana Simba. Haiwezekani. Wananchi! Watu mpaka wanashtuka sema, hey, huyu vipi huyu? Ile ndo Yanga brother. Ile ndo Yanga. Waambie jamaa ile ndo Yanga.
Kwa kweli ile no.
Waambie ile ndo Yanga. Waambie kabisa. Muone. Na wamwambie huyo mchungaji wao huyo. Tena ni sawa, kuna mtu ananikumbusha. Huyo mchungaji wao kutoka Mkurugilo huyo. Alidai kwamba tumpige bakora. Kwa hiyo aje tumpige bakora zetu. Asituletee ndazimu. Alisema kwamba atapata pointi moja basi mimi nipigwe bakora. Yanga sasa hivi ana 7 na Jumamosi anaingiza 10.
Lakini mchungaji alomwombea nani Prince Dube na Ateba alisema kwamba timu moja itapita, timu nyingine itabaki.
Sasa ataijua timu itakayobaki.
Simba kashapita.
Ndio nakwambiaje? Huyo kaongopa huyo.
Kaongopa.
Kaongopa.
Maono yamepita.
Utabiri wake kaongopa. Huyo sio mchungaji halisi. Umeona? Huyo kaongopa. Sisi tunamtaka yule alioahidi bakora.
Na kumpiga
Mchungaji Kisugu kaahidi bakora. Maana ndio nataka nikutajie. Mchungaji Kisugu kaahidi bakora. Kama Yanga atapata japo kwa pointi moja.
Sijamuona mpaka sasa.
Alikuwepo hapa kaondoka mapema hapa. Kaniona mimi nafika nikamwambia yule mchungaji alioahidi kwamba apigwe bakora, huyo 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 ukateleza hata kunisalimia kaondoka.
Sasa inabidi tumtafute.
Mumtafute mumuulize Yanga na 7 sasa hivi kabla ya Jumamosi.
Yanga na 7 huko.
Kabla ya Jumamosi.
Na anamaliza na Mwarabu.
Kabla ya Jumamosi. Mimi namaliza na Mwarabu na yeye anamaliza na Mwarabu.
Lakini sikashapita.
Sawa.
Kimbembe kwenu sasa.
Nani sisi? Wala tuna mushkeli sisi. Si walisema tunakwenda kufungwa na Ibenge kwa sababu hapa katufunga 2. Wamesahau kwamba tulifungwa 3 huko kwao, wakaja hapa watu wakachukua matendegu.
Lakini vurugu inabidi mzifanye nyingi.
Vurugu za nini? Watu wametulia sasa hivi na walijua ile mechi wanashinda na anayekuja Mwarabu. Watu wako timamu akili zao.
Safi kabisa.
Kabisa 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 kabisa.
Lakini sasa hivi mmekuwa mwendi sana uwanjani mzee. Sasa hivi
Kwani hao Simba anakwenda?
Sasa nyie si mabingwa kwenye kwenda
Hao Simba anakwenda?
Si uhakika?
Jana kwani kumecheza na mashabiki wangapi pale? Na pale uwanjani.
Sasa wewe unaonaje ugenini hamna shabiki, watu wameshinda. Itakuwa hapa nyumbani hamna shabiki, si kama watu wanacheza mazoezi.
Ah, sio utaratibu sasa.
Sio utaratibu wa nini sasa?
Lazima mwende
Sio utaratibu wa nini? Wale waliozuiliwa kuingia watu.
Sasa kinyonge inakuwa, si ndio maana mkawapiga?
Ah, sio hivyo, sio hivyo. Ni jambo la kawaida tu.
Jambo la kawaida. Kwa popote pale pale.
Au asiondoke, usiondoke, asiondoke. Mimi namaliza sasa hivi. Mimi na maneno. Nasema hivi. Waambieni wale jamaa wa mkono wa kushoto wanaokuna nazi, tunataka wafike nusu fainali na wacheze fainali. Ndio neno langu la mwisho.
Haya mzee, mimi kushukuru.
Haya.